TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa malaria katika hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar kutokana na mlipuko wa maradhi hayo uliojitokeza, huku chanzo kikidaiwa mvua zilizonyesha na kusababisha mazalia ya mbu katika maeneo mbalimbali visiwani hapa.
Na hii imeleta athari. Kwa mwezi wa Oktoba, taarifa za hospitali ya Mnazi Mmoja zinaonyesha watu watatu wamefariki, na mwaka huu mpya siku mbili tatu zilizopita mtu mmoja amefariki, lakini huyo alitokea maeneo ya Makunduchi. Hao watatu wametokea sehemu mbalimbali za wilaya ya mjini, na wote inaonyesha kwamba walichelewa kwenda hospitali.
Takwimu hizo ndio zimesababisha sasa kukitoa kitengo cha kumaliza malaria Zanzibar ofisini kwa kuanza zoezi la upimaji wa malaria kwa wananchi katika shehia mbalimbali, wakianza na shehia ya Kikwajuni inayoongoza kuwepo na wagonjwa wa malaria zaidi ya 50. Hapa katibu wa sheha wa shehia Kikwajuni Juu Omar Bakari anaeleza mitaro imekuwa ni kero kwa wananchi wa shehia hiyo.
Tutashuhudia sasa hivi jengo lile la J sasa hivi limefurika. Hivi sasa hivi ninapozungumza tayari limefurika maji taka na imeshajikusanya hapo barabarani. Sasa hii hali kwa watu wa Kikwajuni ishawachosha, lakini labda pengine vyombo vya manispaa na halmashauri za jiji zinaweza zikatusaidia kwa hilo.
Ugonjwa huu husababishwa na mbu haswa maeneo yakiwa si salama. Meneja mratibu wa kazi